Tuwe makini pia unapoenda kununua mbegu mambo unatakiwa uzingatie mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, ile mbegu inakuwaga na kastika ka kukwangua kama vocha, si huwa mnakaona? Yani ukikwangua kama vocha vile. Sasa ukikwangua pale utakuta namba. Ukikuta namba unabonyeza nyota 152 nyota 00 nyota, unaandika zile namba za pale, alafu unaweka reli, unabonyeza okay. Ukibonyeza okay, itatafuta, itakwambia hii mbegu imefanyaje, imesajiliwa au haijasajiliwa, kwa sababu wengine wanachukua tu mahindi ya kawaida wanafanyaje, wanapaka rangi alafu wanapaki, kwa sababu vile vimifuko si vinanunuliwa tu.
Sajili. Sajiliwa.
Sijui mnanielewa? Ehe, kwa hiyo sasa ili uweze kujua hii mbegu kweli ilipita TOSCI, ilipita kwenye mamlaka ya udhibiti wa mbegu, lazima iwe na hako kastika. Hako kastika ukikakwangua kana namba, unafanya hivyo itakwambia, na anayetakiwa kufanya hivyo ni wewe unayeenda kufanyaje kupanda, kwa sababu yenyewe inahakikiwa mara hii tu, mara moja. Kwa hiyo wewe unaenda kupanda na unatakiwa ufanyaje uhakiki. Lakini jambo lingine, unapoenda kununua, si unasikia serikali inapiga kelele kila siku, ukiuza sawa nini, ukinunua dai risiti ile ndo itakulinda.
Risiti.
Cha kwanza kabisa dai risiti uwe nayo ya hicho kitu ambacho umefanyaje, umenunua. Lakini cha pili, unapoenda kupanda, kabla ya kupanda hakiki kwanza hiyo mbegu imepita TOSCI. Kama imepita TOSCI, endelea kufanyaje? Kupanda. Na ukishamaliza kupanda, usiipande mbegu yote, bakisha hata twa hivi, sawa? Alafu na lile nani, kile kifungashio na chenyewe usifanyaje? Usikitupe. Kwa nini? Ikitokea mbegu imeshindwa kuota, kifungashio kile kinajulikana kwamba ni cha kampuni fulani, lakini zile mbegu huwa zinaenda kutest, huwa zinaenda kuangalia kuhakikiwa uotaji. Kwa mfano, hii mbegu ya kisasa uotaji wake ni 90%. Inamaanisha kwamba ukichota mbegu 100 ukazipanda zitaota mbegu 90. Mbegu 10 hazitafanyaje? Hazitaota. Kwa hiyo sasa zikishahakikiwa, huwa kila baada ya miezi 6 lazima ziende zirudishwe maabara zikafanyaje?
Niko kwenye kikao baadaye. Niko kwenye kikao baadaye.
Zikahakikiwe ili tuone je, uotaji ni ule ule au umepungua. Kwa hiyo lengo la kubakisha zile mbegu, ikitokea hazijaota, watazichukua zile mbegu wazirudisha wapi? Maabara, ili wajue tatizo ni mbegu au ni nini. Wataenda kuangalia kama tatizo ni mbegu, labda zimechelewa kufanyaje, yaani zimekaa muda mrefu sokoni bila kurudishwa kuhakikiwa, basi mwenye kampuni atafanyaje? Atakufidia, na ile risiti itakusaidia wewe kujua nilienda kununua kwa fulani. Huyo fulani na yeye ata risiti, atajua nilienda kununua kampuni fulani. Huo mnyororo mpaka unamfikia mwenye nini, mwenye mbegu, alafu wewe wanakuna, na sio tu kukurudishia fidia ya mbegu, wanakurudishia pia na gharama, kwa sababu ulitakiwa upande tarehe 15 mwezi wa 11, umekaa wiki 2 mbegu zimegoma. Kwa hiyo watakurudishia na faida fidia ya ule muda ambao wewe ulitakiwa upande. Aliyepanda tarehe 15 mwezi wa 11 na aliyepanda tarehe 30 mwezi wa 11, hapo mavuno ni tofauti. Kwa hiyo tuwe makini kwenye hilo. La kwanza kabisa udai risiti, la pili uhakiki nani namba hiyo vocha, uhakiki mbegu kama kweli imepita TOSCI. Cha tatu, unapopanda usitupe kifungashio. Cha nne, ubakishe mbegu kidogo. Tumeelewana hapo? Ehe. Na kwenye nani, jambo lingine kwenye viuatilifu hivi, hizi nani, hizi dawa za wadudu, na penyewe kuna changamoto. Kwanza kabisa kuna tatizo la watu kuzidisha nini dozi.
Dozi.
Niwaulize wakina mama, mnapoenda kupika, kama unaweka chumvi, kama chumvi unaweka kijiko kimoja, ukinunua chumvi ukasema leo niweke nani, niweke vijiko viwili, hiyo mboga italika?
Ehe. Kwa hiyo maelekezo yaliyopo kwenye kile kifungashio cha ile dawa ni muhimu kufanyaje? Kufata. Ni muhimu kufanyaje? Kuzingatia. Lakini jambo lingine ambalo mimi linanisikitisha, sio tu huku, hata kule nilikotoka, hata nyumbani, wakulima wengi mna tabia ya kwenda kununua dawa mnadani, si ndio hivyo? Ni kweli si kweli? Huwa mnanunua dawa wapi? Mnadani. Niwaulize tu wale ambao mmefika mjini kwenda kununua dawa, hivi ulishawahi kukuta dawa ziko nje kwenye duka la dawa wameziweka nje kama wanavyowekaga mabiti? Umewahi kukuta hivyo? Ni kwa sababu zile dawa zina joto lake maalum la kutunzia. Sasa wewe hebu angalia ile dawa, huwezi kujua yule mtu unapoenda kununua amezunguka nayo miezi mingapi mle minadani, inapigwa jua, alafu wewe unaenda kuchukua. Ukichukua pale unakuja unapulizia wadudu hawafi, unaanza kulaumu nini? Dawa. Lakini ukumbuke kwamba imepigwa jua miezi kadhaa, ina maana imeshapoteza nini? Ubora wake, kwa sababu lile jua, lile joto likipanda linaharibu ile dawa. Kwa hiyo ndio maana madukani unakuta hakuna dawa ambayo utaikuta nje. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo tukanunue kwa mawakala ambao wamethibitishwa na nini? Na serikali. Tukanunue dukani. Sawa? Tukanunue dukani. Kitu kingine, bwana shamba yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe mkulima. Kama nilivyosema, wazee wangu ni wataalamu sana kwenye kulima, lakini wewe unachokosa ni kujua tu kwamba huyu mdudu anayetoboa matunda yangu nikachukue dawa gani? Kwa sababu dawa ziko za aina nyingi sokoni, na unapoenda kununua mle dukani, wale watu wamesoma semina ya wiki hizi mbili ya kuuza yale madawa. Huyo mtu atalingana mimi niliyesoma miaka mitatu, eh? Atalingana mimi niliyesoma miaka mitatu. Kwanza yeye yuko kwenye biashara, atakwambia je, nikichukua hii, chukua hii hii, hata kama imefanyaje, ime expire, chukua hii hii hii, ili mradi yeye mzigo wake ufanyaje, utoke. Kwa hiyo siku moja nilikuwa pale mjini, mkulima mmoja akaja amelima maharage. Wale wadudu nafikiri mnawafahamu mnaolima maharage, hasa maharage yakiwa bado machanga, kuna wadudu fulani huwa wanashambulia maharage, yanakuwa yanakauka moja moja. Lakini alipofika pale akapewa dawa sio. Sasa bahati nzuri na mimi nilikuwa niko pale, nikamwambia changamoto yako ni nini? Ni moja mbili tatu, basi chukua hii. Lakini yule muuzaji wa dawa alikuwa ameshampa dawa tofauti. Umeona sasa? Kumbe ndio maana serikali inaleta maafisa kilimo jirani yako, ili wewe unapoenda kununua dawa utoke na jibu kwamba mimi naenda kununua dawa fulani, sio ufike pale ndo uanze kutangatanga, sijui nipe ile, sijui nipe ile, na yeye atakuangalia tu, kumbe huyu hajui, atakupa yoyote. Unakuja unapulizia, haiui wadudu, unaanza kulaumu nani? Unaanza kulaumu dawa, kumbe wewe ndio umefanyaje? Umekosea. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaombe kama utakuwa na changamoto, maafisa kilimo tupo kwa ajili yenu. Wewe nipigie simu nije niangalie tatizo lako linalokusumbua, nikwambie nenda kanunue dawa fulani. Wanani mwenye duka akikwambia chukua hii, mimi nataka hii. Sawa? Mimi ni daktari wa mazao kama ilivyo daktari wa binadamu.
Binadamu.
Kama kuna swala ambalo sijalifafanua naomba muulize.
Nilipenda tu kusaidiwa kwamba kuna kipengele umekigusa kwamba ukijisajili kwamba una uhitaji wa kulima ekari 2, kwamba mbegu ikitoka utapewa ya ekari 2. Sasa katika mazingira yetu haya wakulima wakati tuna changamoto, unaweza ukaandika kwamba unahitaji kulima ekari 2, sasa muda wa kulima ukafika, kumbe ukapata tena shamba lingine ukahitaji kuongezea eka 2 zikawa eka 4. Sasa katika mkulima huyu mtamsaidiaje kwa kipindi hiki?
Kwanza naomba niwatoe wasiwasi ni kwamba wewe hata ukiandika eka 20, hata kama hauna, hakuna atakaye kuuliza kwa nini wewe uliandika eka 20 na Huwa unalima, huwa una kodi, wewe andika tu kwamba mimi uwezo wangu wa kulima, kwa sababu pale hatuandiki eneo ulilonalo, tunaandika uwezo wako wa kulima, unalima eka ngapi, hata kama una kodi. Kwa mfano wewe labda una eka kamoja, labda eka 9 zote huwa unafanyaje? Una kodi, unaandika na hamna mtu atakaye kuuliza. Kwani kuna wengine walisajiliwa na method hapa, eti si wapo? Mlishawahi kupigiwa hata simu, bwana, mbona wewe ulisajili eka 20, mbona hatuoni mbolea umenunua za eka 20? Kuna mtu alishawahi hata kupigiwa simu? Hakuna. Wewe usiponunua, wapo wenzako watafanyaje? Watanunua. Mimi kule nilikotoka, yani kuna mtu anaweka mpaka 2000. Yani nani, yani kampuni, yani badala ya yeye kwenda kununua mbolea, kampuni wanampelekea kabisa semi nyumbani, wanamshushia. Ina maana wewe usiponunua, wenzako wapo watafanyaje? Watanunua, na hamna atakaye kuuliza kwa nini ulisajili na hujanunua. Sawa jamani? Kwa hiyo nyie msiwe na wasiwasi kwamba eti ukiandika nyingi kuna mtu atakuuliza. Hakuna. Wewe jisajili, hata kama hauna kabisa shamba, wewe jisajili. Siku ukitaka kulima nafasi yako ipo.
Wanaogopa kwamba kutatokea kodi huko mbele.
Kuna fursa zingine huwa